Na kutambua mchango aliyoutoa baba wa taifa Mwalimu Nyerere kwa taifa hili, tunaendelea kukamilisha ujenzi wa hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ambayo ujenzi ulianza tangu miaka ya 1975 hivi. Kama mnavyofahamu, hospitali hii ilianza kufanya kazi tarehe 31 Agosti mwaka 2020, na nimeambiwa mpaka sasa tayari kuna watoto 31 wamezaliwa, na mmoja wa watoto waliozaliwa siku hiyo aliitwa Julius. Nataka niwahakikishie yale yaliyobaki kwenye hospitali hiyo tutayamaliza. Tulitoa zaidi ya bilioni 15 kwa ajili ya kushughulikia ujenzi huu uliokuwa umesimama kwa miaka zaidi ya 20 na kitu, karibu 30. Aidha, hivi karibuni hospitali hiyo itaanza kutoa huduma za kusafisha figo. Nimeambiwa kinachosubiriwa kwa sasa ni kifaa kimoja tu kiitwacho AVR. Nataka niwahakikishie kifaa hiki kitakuja mara moja ili figo ziwe zinasafishiwa hapa hapa Musoma badala ya watu kusafirishwa mpaka Dar es Salaam. Musoma oye! Hapa ndipo mahali alipozaliwa baba wa taifa. Mungu alimpanga kwamba mkombozi wa taifa letu azaliwe hapa. Katika utawala wangu, Mungu akinijalia, yale yote aliyoyapanga baba wa taifa kuyatimiza, nataka niyatimize yote kwa spidi kubwa sana.
Wakasikilizana, wakasema hello hello Tanzania.
Kwa undugu wa damu tusibadili mwenendo, tulinde tudumishe Utanzania.
Kwa machozi na jasho tukaze na mwendo, tuiwaze kesho ya ndugu zetu wadogo.
Nchi yetu ni urithi wetu, zawadi ya pekee.
Napenda kumshukuru Rais Pombe Joseph Magufuli kwa kutuboreshea hospitali hii, kutujengea hospitali hii. Kwa hiyo na Mungu ambariki sana.
Nitaijenga.